Serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa imesema inaendelea kufuatilia na kuwachukulia hatua wale waliotoa taarifa na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kuhusu TANESCO kupandisha bei ya umeme. Msigwa amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya serikali kuhusiana na utendaji kazi wa wiki nzima kama sehemu ya utaratibu wake ambayo huitoa kila mwisho wa wiki.
Kwa sababu huu ni uzushi wa kuwapa taharuki wananchi bila sababu, na kwa mujibu wa sheria zetu huko ni kuvunja sheria. Viwango vyetu tunavyotoza vya umeme ni shilingi 356.4 kwa uniti moja kwa kundi la matumizi ya jumla. Kundi hili linajumuisha wateja wa majumbani, biashara na zakati, taa za barabarani, mashine na kadhalika. Pia tuna kundi la wateja wenye matumizi madogo. Kundi hili bei yao ni shilingi 122 kwa uniti moja, na hizi ni pamoja na VAT kwa ukomo wa matumizi ya uniti 75. Yaani yule mtumiaji mdogo akitumia sio zaidi ya uniti 75 analipia hiyo 122. Hatujaongeza bei, bei bado ni hizo hizo. Ukizidisha baada ya hapo, labda hapo ndio utapigwa penalty kidogo, adhabu kidogo, utapewa uniti moja kwa shilingi 350. Lakini viwango hivi ni vya tangu mwaka 2016, havijabadilika. Na tungeomba ndugu zetu waandishi wa habari msishiriki kwenye upotoshaji huu ambao unafanywa kupitia mitandao ya jamii, lakini nataka niwahakikishie kwamba sheria na serikali ipo macho. Wote waliohusika tutawapata na tutachukua hatua zinazostahili. Lakini pamoja na mradi huu, serikali kupitia TANESCO inaendelea kutekeleza miradi mingine ya kuhakikishia wananchi umeme wa uhakika. Manake tunataka tusiwe na umeme tu unaotegemea nishati ya maji, lakini pia tuwe na umeme wa uhakika unaotokana na vyanzo vingine, gesi, joto ardhi, jua na vyanzo vingine. Kwa hivyo kama wote mnavyojua, tuna miradi mikubwa miwili ya Kinyerezi pale Dar es Salaam ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati. Mradi wa Kinyerezi wa kuzalisha umeme Kinyerezi 1 ambao unazalisha megawatt 150. Tuna Kinyerezi 2 ama Kinyerezi namba 2 ambao unazalisha megawatt 230. Sasa hii Kinyerezi 1 tuliamua kufanya upanuzi. Tunataka tuongeze pale, tuongeze megawatt zingine 185, ili tupate kama megawatt 335 hivi kutokana na Kinyerezi namba 1. Sasa ninayo furaha leo kuambia kwamba kazi ya upanuzi huu inakwenda vizuri. Tumeshafanya majaribio ya mashine mbili mpaka sasa. Mashine moja tulijaribu wiki iliyopita na juzi tumejaribu mashine ya pili. Zote zinakwenda vizuri. Matarajio yetu ni kwamba tuendelee kufanya majaribio haya na tukamilishe ili umeme wote sasa tuje tuingize kwenye grid ya taifa, hata wakati wa kipindi cha kile kipindi ambacho tunapata changamoto ya kupungua kwa maji kwenye maeneo yetu ya kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo vya maji, basi tu tuna umeme huu wa gesi. Kwa hiyo itakapofika kwenye mwezi Oktoba, Novemba huko, tunaamini kwamba kazi hii itakuwa imekamilika na umeme huu wote utaingia kwenye grid ya taifa na tutakuwa tumeongeza kiwango cha umeme kwenye grid ya taifa.